Hello, karibuni katika channel ya Kusoma Kiswahili. Leo tunaingia katika duka la vitabu. Salamu alaikum Bhaijaan, kaise hai?
ओ भाईजान, कैसा है भाई साहब?
Barabar. Bhaijaan, paper, ek ream.
कितना चाहिए?
Ek ream.
बस।
Bas, bas. Hili duka la vitabu. Katika duka la vitabu kwanza, stationery, unakuta kalamu. Kalamu nyekundu chini, kalamu za buluu, kalamu nyeusi. Jina jingine ni peni, sio? Peni nyekundu, peni za wino buluu, peni za wino mweusi. Pia kuna highlighter, highlighter rangi mbalimbali, ya buluu, rangi ya pinki au wardi, kijani na nyinginezo. Utakuta pia penseli za kila aina na raba ambayo tunatumia kufuta na peni nyingine kila aina za rangi rangi unazopenda watu. ये मेरा भाषा से वीडियो सीखने के लिए। सीखने के लिए। Na hizi maka, permanent marker ambazo ukiandika huwezi kuzifuta. These are permanent markers with which if you write, of course you cannot rub it. And hizi maka za whiteboard, okay, katika mibao meupe, maka za mibao meupe. Kwa hivyo hizi unatumia kwenye, you use this on whiteboards. Peni aina mbalimbali zenye nibu nene na nibu nyembamba. Different types of pens with thick nibs and smaller nibs. Okay. Na huku ni vitabu aina mbalimbali. Kuna Qurani, vitabu vya dini. Tuko nchi ya Kiarabu, kwa hivyo vitabu vingi ni vya Kiarabu, lakini pia utakuta vitabu vya Kihindi, vya Kiingereza. We're in an Arabic country, so a lot of books are in Arabic, but you do find some English books. Mafaili, makaratasi matupu, karatasi za craft, craft papers, karatasi za kutengeneza kazi za mikono, rangi, rangi za craft, mifuko, ribbon, kama unatumia ribbon aina mbalimbali. Kwa hivyo Kiswahili na Kizungu, English and Swahili, ribbon ni ribbon. Hamna jina jingine. Na kama unahitajia signs za kutia ukutani, if you need signs to put on the wall, these are it. Signs za kuingia chooni, sign for the bathroom. Signs za milangoni, signs for the doors. Imefungwa, imefunguliwa, open, close. Signs za vitu vya kutia kwenye maboksi, fragile, vya kuvunjika. Kwa hivyo kuna vitu vingi tu. Kuna karatasi za rangi ambazo unatumia kwenye printer. Mimi nimekuja kununua karatasi ya printer. There are color papers that you can use for printer, different thicknesses. I have come to pick up basically papers for the printer. Okay, some of them are thick card stock, some of them regular. Karatasi za mistari, papers with lines for you to write on directly. Okay. Kuna vitu vingi, itachukua muda mrefu kumaliza, lakini hizi ni shelf. Hizi ni shelfu. Kwa Kiswahili pia nafikiri tunatumia jina hilo hilo, shelf. Na kuna vitu vingi ndani, mikoba, kuna chupa za maji za kutia shule, kuna maboksi ya vyakula. So there are bottles, there are bags, bottles, food boxes, maboksi ya kutilia vyakula vya skuli. Upande wa huku kuna brashi. We call the same thing. We call these brushes. Upande wa huku kuna brashi na rangi za maji, watercolors. Exact thing, rangi za maji. Okay, color of water. So we use hizi rangi za penseli. So we call this pencil colors. Okay, rangi za penseli. Hii ni tray ya kutia rangi za maji, tray for color water. Hapa kuna rula aina mbalimbali. Hii ni rula ya plastic. There are different types of rulers. So we call this a ruler from British. This is a plastic ruler. Hii ni rula ya chuma, futi 1. This is a metal scale. This is 1 meter. Mita 1. Okay, kwa hivyo meter, we still use the same word, meter. Hapa kuna post-it. Hizi sticker za sticky unaandika unaweka ukutani. Post-it.
Okay, post-its tunaziita tu sticker. Okay. Na basi kuna mibao kama hii ya kubandikia vitu. There are boards like this to stick things. Kuna mibao meupe, whiteboards. There are whiteboards and a lot of other things. So for today I will stop here. Kwa leo nitasimamia hapa.